Mtoro TV.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. القائل في محكم كتابه العزيز الحكيم: وإنك لعلى خلق عظيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. أما بعد، فقد أحسن القائل: إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. Hadhurun, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tupo katika jambo adhim la kukumbuka mazazi ya kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ameletwa ulimwenguni pamoja na mengi, lakini kuwatoa watu katika maisha ya wanyamapori na kuwaleta katika maisha ya kiungwana ya kibinadamu. Huyo ndiye ambaye aliyetufanya tumeacha usingizi wetu na tukakusanyika hapa kwa ajili ya kukumbuka namna ya dini hii alivyoiendesha na kuifikisha mashariki al-ardhi wa magharibiha. Ndugu tuliohudhuria, Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema mengi katika jumla ya maneno yake, lakini neno lake mashuhuri ndiyo ambalo nataka niwafikishie kwa dakika 10 kisha nikae chini. Si lingine ni lile la kutuambia kwamba mataifa yote duniani ili yabaki na hadhi yake yanategemea kuenzi na kudumisha maadili mema katika taifa hilo. Miongoni mwa aliyosema akasema, innama bu'ithtu li utammima makarima al-akhlaqi. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallam ameletwa hapa ulimwenguni kipindi anazaliwa dunia yote imechafuka, hakuna hata sehemu moja yenye ahueni kusema labda pengine watu wa sehemu fulani wao angalau bado wana maadili mema, bado wana tabia nzuri. Nani kati yetu asiyejua kwamba walifikia kipindi jamii aliyoletwa yeye Mtume, jamii ya Kiarabu, ilikuwa miongoni mwa mambo inayopenda zaidi ni kule kuchinjana, kuuana liauhal asbabi, mpaka inafikia kipindi mtu mmoja wakati huo ameshasilimu, anakumbuka enzi yake. Alichukua panga lake akalirusha juu, kisha akalidaka, akasema kwa masikitiko, wa ahyanan ala bakri akhina in lam najid illa akhana. Na mara nyingine panga hili lilikuwa linatua hata kwenye tumbo la ndugu yetu, kama hatukupata mwingine wa kumpiga ila ndugu yetu. Wa ahyanan ala bakri akhina in lam najid illa akhana. Maisha hayo ndiyo yaliyotanda katika ulimwengu huu. Ustaarabu unaoonekana leo Duniani kote chimbuko lake ni ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maadili yanayoonekana leo chimbuko lake ni ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuheshimiana, kupendana na kuthaminiana kunakoonekana leo chimbuko lake ni ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume huyo ndiyo ambaye tuliomkusanyikia hapa katika usiku huu. Hebu lichunguze kwa kina neno lake alilolisema, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Usilichukue kwa mazoea. Umezoea kulisikia, umezoea kuliona, umezoea kulisoma, umezoea kulisomesha. Usichukue kwa mazoea, lichukue kwa dika, kwa undani wa hali ya juu. Nini? Innama, si vinginevyo, ni hivi tu kilichonileta duniani, bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, kana kwamba dini yenyewe yote Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kule kueneza katika jamii na kuyakamilisha maadili yaliyokuwa mema. Huu ndio ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alianza hayo yeye mwenyewe, kisha akayasambaza kwa maswahaba wake, hatimaye jamii inayomzunguka ikakaa vyema, na kwa maadili yale Uislamu umefika hapa tulipo mimi na wewe. Historia haionyeshi kwamba Uislamu uliletwa duniani, uliletwa Tanzania kwa vita, wala historia haionyeshi kwamba Uislamu uliletwa Tanzania kwa komishionari, madai maalum waliotumwa kufikisha Uislamu, bali inaonesha historia Afrika Mashariki Uislamu ulifikishwa kwa mujibu wa maadili ya wale waliokuwa na Uislamu huo. Walikuja kivyao na mambo ya biashara, hatimaye wakawa wanafanya mambo yao ya kidini. Jamii ilivyoona yale mazuri ikavutiwa. Kuvutiwa kule kukapelekea Uislamu umesambaa mpaka leo umenifika mimi na wewe. Tura, kama huu ndio Uislamu, mimi na wewe leo tukoje kwenye maadili mema katika jamii zetu? Nani ambaye haoni mchafuko uliopo katika jamii zetu? Nani ambaye haoni mmong'onyoko wa maadili uliopo katika jamii zetu? Na mmong'onyoko huu haukumsahau mdogo wala mkubwa, haukumwacha mwerevu wala mjinga, wote wamekumbwa na mmong'onyoko wa maadili. Kitu pekee wanachokitegemea wapate maadili mema ni nyinyi Waislamu. Jamii itakuwa na maadili mazuri kama Waislamu watajipamba na maadili mazuri, na kama wao watakuwa ndio wa kwanza kuachana na maadili mema, tafsiri yake ni kwamba jamii hiyo itakuwa imepoteza mwelekeo wake. Ahmad Shauqi anasema innama al-umamu al-akhlaqu ma baqiyat fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahab, si vinginevyo ni hivi tu, mataifa yatazingatiwa kwamba yapo, yatathaminika katika dunia muda wa kuwa maadili yapo. Fa in humu dhahabat akhlaquhum dhahabu, na iwapo wao muda wowote maadili na tabia zao njema zitaondoka, taifa hilo ni bye bye. Ndugu Waislamu, maadili ndiyo kila kitu, tabia njema ndiyo kila kitu. Tukijipamba na tabia njema, tukijipamba na maadili mema, tunaweza bila ya kuwaambia watu wakaiga yale yetu tunayoyafanya na jamii ikawa nzuri. Tukiachana na tabia njema, tutaanza kuharibika sisi na wataharibika wale wote wanaotuzunguka. Sisi ndiyo kioo cha jamii, na wala sio yale maneno ya kipuuzi eti msanii ndiyo kioo cha jamii. Ule ni uzuzu fulani tu, lakini maadili tukijipamba nayo, basi Waislamu ndiyo kioo cha jamii. Ndugu Waislamu, kuwepo kwetu duniani na kujipamba kwetu na maadili mema kutapelekea taifa liishi vizuri. Hapatakuwa na panya rodi, Hapatakuwa na vibaka, hapatakuwa na machangu doa, hapatakuwa na madada poa, hapatakuwa, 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 hapatakuwa. Chimbuko nini? Waislamu wamejipamba na maadili mema. Kama wataacha, lazima tufikie kubaya. Tutafikia kubaya katika kila kona. Kona ya kwanza, hatutothaminiwa sisi wenyewe, na hakuna mtu atakayetujali, hakuna mtu atakayetuangalia, hakuna mtu atakayetuonesha kidole, wale ndio watu muhimu. Tutakuwa kama pale alipopasema msemaji mmoja mwenye hikma, wayuqda al-amru inda ghiyabi taimin wala yustasharuna wa hum shuhudu. Wayuqda al-amru inda ghiyabi taimin, majambo yanapangwa, yanajadiliwa, mambo ya kimaendeleo, nini kifanyike, nini tukiache, lini tuanze, wakati Banu Taimi hawapo. Wayuqda al-amru inda ghiyabi taimin maa al-asaf wala yustasharuna wa hum shuhudu, na wala hawatotakiwa ushauri. Nyie mnaonaje hapa, hali ya kuwa wao wapo katika eneo hilo? Kama hatutojipamba na maadili mema tutakuwa hapo, kama sio tayari tumeshafika. Wayuqda al-amru inda ghiyabi taimin, mambo yanapangwa, Waislamu hampo, hampo. Wapi tupitishe hiki, wapi tufanye kile, hampo. Chimbuko hampo. Kwa nini? Tunaacha maadili yetu. Tukijipamba nayo tutashauriwa. Wayuqdha al-amru inda ghiyabi taimin, majambo yanapangwa, Waislamu hawapo. Na hata ikitokea uchuro wakiwepo, wala yustasharuna wa hum shuhudu, hata hawatakiwi ushauri. Au shekhe, wewe unaonaje kwa hapa, kama tutapitisha barabara humu, akapitishe kule, hapo pana msikiti, hakuna mtu atakayewashauri. Kwa nini hamshauriwi? Sababu mmefikia kipindi kuwa ghuthaun ka ghuthai saili, hamuongezi kitu katika jamii, hampunguzi kitu. Kuwepo kwenu na kuto kuwepo kwenu sawa. Ili turudi katika hadhi waliokuwa nayo wazee wetu tulikotangulia, ni lazima tujipambe na maadili mema. Na kama kweli sisi tupo katika kukumbuka mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jamii inatuhitaji. Jamii ukombozi wake uko mikononi mwetu. Nini cha kufanya? Tujipambe na maadili mema. Si ndio Tanzania hii? Mashekhe na Waislamu walipokuwa kila jambo wao lazima wanahitajiwa ushauri wao. Kimebadilika nini mpaka leo? Mashekhe wale wale, Waislamu wale wale, hakuna anayewajali. Kwa nini? Tumepoteza maadili yaliyokuwa mema. Mtume tuliyomkusanyikia Allah katika sifa alizomsifu, sifa kubwa kuliko nyingine, alimwambiaje? Wa innaka la'ala khuluqin adhim, si vinginevyo wewe Muhammad ni hivyo tu, uko juu tena juu zaidi ya maadili yaliyokuwa mema. Ili jamii irudishe maadili yake, inatutazama sisi wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukizembea sisi na Waislamu wote watapoteza mwelekeo. Wakipoteza Waislamu wote, na taifa lote litapoteza mwelekeo. Mchezo wa kurarurana, kila jambo linalofanyika huachi gepu, unamchukulia nafasi mwenzio umrarue, nini kafanya, utuache, ili jamii hii iweze kutokea tulipokuwa pazuri. Ukiona wewe cha kusema huna, ila unangojea mwenzio akosee na wewe uweze kupata cha kusema, hayo sio maisha. Kuna baadhi ya watu ndivyo Mungu alivyowaumba, wapo kama nzi. Nzi ukimwekea pilau pale, hafu pembeni yake ukiweka kinyesi, walio wengi wanaenda kwenye kinyesi, hawaendi kwenye pilau. Chambuko nini? Ndivyo walivyo. Sharrul wara biuyubi nnasi mushtaghil mithlu dhababi la yara illa mawti'a zalal. Viumbe wabaya ndivyo walivyo, wao wanajishughulisha na dosari ya watu wengine. Walivyo ni kama nzi, hawaoni isipokuwa maeneo yenye uchafu. Ndugu Waislamu, jamii inatuhitaji tujipambe na maadili mema, tujitengeneze katika taratibu zilizokuwa nzuri, ili tuweze kuwasaidia viongozi wetu wa serikali, ili taifa letu wote mabwana, ili letu wote. Likitota tumepotea wote, na likitengamaa tumetengamaa wote. Ili litengamae, tuanze sisi kujipamba na maadili mema, Halafu wengine watuige, hatimaye hakutokuwa na mgambo wala polisi atakayekuwa anafanya kazi ngumu. Chimbuko nini? Waislamu wamejipamba na maadili mema. Ndugu Waislamu, ujumbe wangu wa leo, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tujipambe na maadili mema ili taifa liwe vizuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.